Halo?
We siku nzima upokei simu zangu. Hivi umesahau kabisa kama una mkataba na mimi au?
Nimeshapokea mwana, zungumza.
Sasa sikia, nimegombana na Saidi leo. Hakikisha unamshikilia vizuri, asiende kwa Chioma kabisa. Yaani kaa naye, mshikilie vizuri, ukae naye wewe, asije akaenda kwa Chioma. Mbona unacheka?
Wala. Ni kicheko cha kawaida tu. Nafurahi kwamba naijua kazi yangu vizuri.
Wewe, mbona sikuelewi?
Mume wenu nipo naye hapa.
Unasemaje?
Tena kanitafuta mwenyewe. Hamkumbuki hata huyo Chioma.
Kakutafuta mwenyewe?
Bye. Nikimaliza nitakutafuta. Unakwenda wapi?
Hafsa, kwani hujui kama mimi ni mume wa watu? Tena si mume tu wa mtu peke yake, ni mume wa wake wawili. Na wake zangu nawapenda tu, wote nawapenda.
Siamini kama na leo nimekuwa mjinga tena.
Samahani sana kwa kupoteza muda wako siku ya leo. Samahani kwa hilo.
Hivi ukinitazama, kuna mkeo hata mmoja unaweza kumlinganisha na mimi kwa chochote? Halafu unajua thamani ya urembo wangu na mwili wangu unaotumia kama chombo cha starehe?
Hafsa, wewe ni mwanamke mzuri sana sana tena. Ni kweli unachosema, ni mzuri, lakini mimi nimemuoa mke wangu Chioma si kwa sababu ya uzuri wake. Kuna kitu kimenipeleka kwake. Ndio hiyo sababu ilionisogeza katika maisha yake, moyo wake, mapenzi yake kwangu, jinsi anavyonipenda. Tena usishangae kuniona nikiwa na wanawake wengine. Usishangae. Chioma ndo kanifunza kupenda, kanionyesha nini thamani ya mapenzi, ni kiasi gani mtu anatakiwa kupendwa. Yeye ndo amenifunza mapenzi. Lakini pia mke wangu Mwana, labda usione nimezuzuka na ule mwili wake, umbile lake, jinsi alivyo. Hapana. Kwa Mwana niliona akili. Niliona huyu ni mwanamke ambaye ninaweza kupanga naye malengo, nikafika katika malengo na yeye. Vile vitu ambavyo nilikuwa nikivikosa kwa Chioma, nilijua kwa Mwana naweza kuvipata. Na ndio hiyo sababu ilionifanya nikaoa mke wa pili. Si kwamba nilikuwa simpendi Chioma. Akili ya Mwana, nilipomuona mara kwanza na nilipoanza kuongea naye, nilipenda akili yake na ufahamu wake. Samahani sana kwa kupoteza muda wako siku ya leo. Nikutakie siku mwema.